Wasalimu pia wapendwa wote wanaotusikiliza. Mimi ni Benjamin, ni Mbandi, na tuombe ili tupate kuendelea.
Amen.
Tunakushukuru Baba Mtakatifu kwa kuwa fadhili zako zimekuwa pamoja nasi. Jina lako litukuzwe.
Amina.
Tunakuomba uwe karibu na kila mmoja wetu, sisi wazungumzaji na wasikilizaji. Mibaraka yako iwe kwetu na ujuzi wetu upate kuendelea. Tunaomba katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Amina.
Wapendwa, tunayo shukrani kubwa sana kwa Mungu kwa sababu ya fadhili zake, lakini pia tunaendelea kualika na kuwahimiza kwamba Mungu awasaidie muwe na usikilizaji mwema na ufuatiliaji.
Amen.
Mada yetu tutakayojifunza siku ya leo ni kanisa la kweli na utendaji wake. Kiukweli kila mtu ambaye anadhamiria kwenda mbinguni anapaswa kufuatilia hili jambo. Sababu ya kujifunza hili somo ni kwa sababu watu wengi wanataka kwenda mbinguni. Na Biblia inatuelezea vizuri kwamba njia ya kwenda mbinguni ni moja. Lakini sasa hivi tunaona kwa sababu ya njia zimekuwa nyingi, nikiwa na maana ya imani zimekuwa tofauti.
Aha.
Watu wengi wamechanganyikiwa. Wengine hawajui wapite wapi. Wengine wameamua kuchagua vile wanavyotaka. Lakini inatubidi kuwa wasikilizaji wazuri na wafuatiliaji. Na kwa kuwa Mungu anajua yote, alijua mapema kwamba shetani atafanya kazi ya kuzifanya njia ziwe nyingi kiasi cha kuwachanganya wanadamu. Tukashauriwa katika Yeremia, msomaji atakuwa karibu ili atusaidie tuokoe muda, sura ya 6 mstari wa 16. Tusikie maandiko yanasemaje.
Yeremia 6:16, neno la Bwana linatuambia, Bwana asema hivi, katika njia kuu mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani.
Ndiyo. Ndiyo.
Ii wapi njia iliyo njema?
Ndiyo.
Mkaende katika, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Hiyo ndiyo shida ya wanadamu. Mungu hatuambia kwamba tuchague njia nyingi. Tusimame katika njia kuu, tuulize katika njia za zamani, ii wapi njia iliyo nzuri, halafu tupite katika hiyo njia, ndipo tutapata amani. Asiwepo wa kujifariji kwamba kila mtu anaruhusiwa kujichagulia njia. Mungu ndiye anayejua njia tunayopaswa kuipitia ili tufike kwake. Tutasoma Waefeso sura ya 4 mstari wa 5, maana njia ni moja. Tukizungumzia njia, maana yake ni imani. Unaamini nini? Kitu gani ambacho Mungu amekuambia uamini? Tusomee mpendwa.
Waefeso 4 fungu la 5.
Ndiyo.
Bwana ni mmoja.
Bwana ni mmoja.
Imani moja.
Imani ni moja.
Ubatizo mmoja.
Ubatizo ni mmoja. Asante sana. Imani sio nyingi, lakini sasa hivi imani zimeshakuwa nyingi, zinatofautiana na kila mmoja amechagua ile inayomfurahisha, lakini Mungu hajapanga kwamba iwe hivyo. Sasa kanisa la kweli, haya ambayo nimeyazungumzia ni ili kila mtu anayetusikiliza ambaye amedhamiria kwenda mbinguni asirizike na vile alivyo, bali afanye utafiti na uchunguzi katika Biblia ili ajue Mungu ameamuru tuamini nini. Kanisa la kweli ni nini? Ni la namna gani? Unawezaje kulitambua? Mungu ameweka alama katika Biblia zinazoweza kutuonyesha kanisa la kweli, lakini shetani pia na yeye ameweka za kwake. Ndio maana watu wamechanganyikiwa. Wengi wanajua kwamba kanisa la kweli ni lile ambalo lina jengo zuri, lakini hakuna jengo ambalo linaweza kuzidi jengo la Yerusalemu la kanisa la Wayahudi. Lakini walimtundika Yesu wakamuua, ijapo walikuwa na jengo zuri. Kumbe jengo zuri haliwezi kuwa alama ya kutuonyesha kanisa la kweli. Si idadi. Watu wanaweza kuwa wengi wenye imani fulani, lakini huku wamepotea. Na Biblia imesema kwamba watakaopotea ni wengi katika Biblia. Lakini pia kanisa la kweli halidhihiriki kwa watu wasomi au matajiri. Vile vile si kwa sababu ya umaskini. Kumbe kanisa la kweli linaweza ni watu wengi au wachache Wasomi au ambao hawajaelimika, matajiri au maskini, lakini wanaofuata neno la Mungu liagizavyo na wakiwa na tabia inayomdhihirisha Mungu.
Naam.
Hizo sifa mbili. Kanisa ni watu, wanaweza kuwa wengi au wachache, matajiri au maskini, wasomi au ambao hawajaelimika, haijalishi, lakini sifa ambazo zinapaswa kujaliwa ni kulifuata neno la Mungu vile linavyoagiza na kuakisi au kudhihirisha tabia za Mungu.
Naam.
Utatusomea hilo katika kitabu cha Kumbukumbu sura ya 7 mstari wa 6 mpaka 8.
Kumbukumbu la Torati 7 fungu la 6 tunasoma.
Ndiyo.
Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako.
Ndiyo.
Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa.
Ndiyo.
Zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi.
Ndiyo.
Bwana hakuwapenda ninyi wala kuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote. Maana mlikuwa wachache kuliko watu wote.
Ndiyo.
Bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kuutimiza uwapo wake aliyowapa baba zenu, ndiyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri. Nukta.
Asante sana. Kumbe hata watu watatu wanaweza kuwa kanisa.
Ndiyo.
Wanaweza kuwa kanisa kama wanafuata lile neno. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu, hatutasoma tutanukuu, sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza, Mungu alisema kwamba msiongeze wala msipunguze katika neno langu.
Msipunguze.
Hao ndio wanaodhihirika kama kanisa la Mungu.
Naam.
Sasa kazi zake, kazi za kanisa ni nyingi, ni mengi sana, lakini nitazungumzia matatu kwa ajili ya muda wetu ili hata msikilizaji apate kuelewa vizuri.
Naam.
Kazi ambayo Mungu amelituma hilo kanisa lake ni kuutetea ukweli wa Biblia bila kuuchanganya na mawazo, bila kuwachanganya na maamuzi, bila kuuchanganya na mapokeo ya wanadamu. Katika Petro ya kwanza sura ya 2 mstari wa 2 tusikie hilo neno linavyozungumza. Petro ya kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Msomaji?
Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
Ndiyo. Ndiyo. Yasiyogoshiwa, Aha, kumbe ili watu wapate wokovu watakunywa maziwa ambayo ni neno la Mungu lisilogoshiwa, lisilochanganywa na mawazo ya wanadamu.
Naam.
Tusomee Mithali 30 mstari wa 5 na wa 6. Mafungu haya mawili yatakuwa yametosha.
Kila neno la Mungu limehakikishwa.
Ndiyo.
Yeye ni ngao yao wamwaminio.
Ndiyo.
Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana u muongo.
Ndiyo. Kumbe ukiongeza utalaumiwa na Mungu, halafu utaonekana wewe u muongo,
Ni
Muongo.
na hakuna muongo anayeweza kwenda mbinguni. Maana yake ni nini? Kama Mungu amesema watu wabatizwe, tunaona wengine wanabatizwa kwa maji mengi, wengine wananyunyizia kwenye uso, wengine sijui wanapitishwa kwenye moto, wengine sijui ni fimbo. Lakini uliza Biblia, ubatizo ambao unakubalika ni upi? Bila shaka ni wa maji mengi. Kama ni meza ya Bwana, kama ni harusi, kama ni uongozi wa kanisa, usifuate tu wewe, uliza Biblia inazungumzia nini kuhusu kila kipengele.
Inasema.
Vile Mungu anasema fuata hivyo. Jambo la pili ambalo ni kazi ya kanisa. Kazi ya kanisa ya kwanza ni kutetea ukweli bila kuuchanganya
Naam. Kutetea ukweli bila kuchanganya.
kabisa.
Mhm.
Jambo la pili ni kushika na kufundisha amri 10 za Mungu. Ukweli ni kwamba hakuna taasisi, hakuna kampani, hakuna nchi, hata hakuna familia, hata na hii redio haiwezekani iendelee bila kuwa na sheria, si ndio?
Naam. Mhm.
Ndio maana hata vipindi vimepangiliwa.
Yes.
Hauwezi kuleta kipindi cha saa 6 ukiweka saa 11 alfajiri.
Ni kweli.
Kila kitu kiko katika mpangilio. Mungu hawezi kuumba ulimwengu bila kuupatia sheria itakayoongoza.
Naam.
Na amri zake ameziweka katika vipengele 10. Zimeandikwa katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 18.
Naam.
Maandiko matakatifu yanazungumzia. Na vile Biblia inavyosema, amri zinalingana thamani zile 10. Ukitusomea katika Yakobo sura ya 2 mstari wa 10 tutasikia vizuri.
Ndiyo, Yakobo 2 mstari wa 10.
Ndiyo.
Maana mtu awaye yote Atakayeishika sheria yote ila akashikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote.
Ndiyo. Ndiyo. Amekosa juu ya yote. Chini kidogo mpendwa.
Chini wanasema kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi ijapokuwa huzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria.
Ehe. Ehe. Asante ndugu. Kumbe sheria ni 10. Ukiondoa moja tu utahukumiwa kama vile umeziua, umeziharibu zote.
Aha.
Asiwepo wa kujifariji kwamba labda mimi sheria 9 au 8 najitahidi kuzitii.
Lakini kuna moja ndio imenichanganya.
Imenichanganya. Utahukumiwa kana kwamba umezivunja zote.
Ah.
Ni kifungo kimoja.
Mhm.
Lakini hizi sheria wanadamu, kwa kuwa shetani ni mbaya na anataka tuangamie, anamchukia Mungu na mwanadamu, hataki tupate uzima wa milele.
Na. Yes. Mm.
Ndio maana anawafundisha watu kwamba sheria zimeishia msalabani, amri za Mungu, lakini zipo tofauti.
Mm.
Kuna sheria zile zilizokuwa zinamwakilisha Yesu, zikiwafundisha Waisraeli kwamba Yesu atakuja, ni zile sheria za maagizo.
Yes. Mm.
Lakini zipo sheria za amri 10, watu wasijue kuzitofautisha. Yesu akizungumzia amri 10 alisema ya kwamba mpaka kuliko sheria moja itanguliwe hata nukta moja, bora mbingu na nchi vitoweke.
Mm.
Hakuja kuzitangua sheria, bali alikuja kuzitimiliza. Ni zile za amri 10.
Kuzitimiza.
Lakini zile za kutoa kafara ndizo zilizoishia msalabani, kwa sababu zilikuwa ni kivuli.
Mm. Mm. Naam.
Lakini shetani ni mbaya, anataka watu waziharibu.
Mm.
Ndiyo maana ukiiba usizini ni sawasawa. Usipotunza sabato, yani ukivunja sabato ni sawasawa na yule aliyeua, kwa sababu aliyesema usiue ndiye aliyesema ukumbuze siku ya saba
Mm. Mhm. Huyu alisema yes.
Ya sababu
itakase. Kwa hiyo amri za Mungu zilivyo 10 tunapaswa kuzitii.
Mm.
Nitoe mfano.
Naam.
Fikiria itakuwaje kama tutalala tuamke asubuhi bila nchi ya Kenya kuwa na sheria.
Mm.
Kila mtu aruhusiwe kuchukua mke anayempenda, aruhusiwe kujenga mahali anapotaka, aendeshe gari kupitia mkono anaotaka, awe na spidi kulingana na vile anavyotaka.
Fanya vile anavyo anataka. Mhm. Anavyojisikia.
Angalia vile vurugu itakavyotokea.
Ah, blanda.
Tutakufa, tutaisha.
Mm.
Mungu hataki sheria zake ziondolewe.
Naam.
Jambo la tatu ambalo kanisa linapaswa kulifanyia kazi ni kuwasaidia wajane. Katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27 maandiko yanasemaje? Tusomee ndugu.
dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama wajane na yatima katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ubarikiwe ndugu yangu. Unajua Biblia, Mungu amesema kwamba kichwa cha kila mwanamke ni mwanaume na watoto wanawategemea wazazi.
Mm. Naam.
Kifo ni hatari, kikiandama familia, halafu anayekufa ni mwanaume, hii familia imebaki katika hali ngumu, kunahitajika faraja.
Mm. Mm. Mhm. Naam.
Na kwa kuwa Mungu anajua hili, ametoa ahadi kwa kila familia ya kwamba mwanaume akifa, watoto baba yao atabaki ni Mungu, mtetezi wa wajane atakuwa ni Mungu.
Mm.
Hilo limeandikwa katika Yeremia 49 mstari wa 11.
Naam. Mm.
Ndivyo maandiko yanavyosema.
Waache watoto wako wasio na baba, mimi nitawahifadhi hai, na wajane wako wanitumaini mimi.
Huyu ni Mungu anayesema.
Mm.
Mungu anakaa wapi?
Naam.
Anakaa katika hekalu lake. Hapa hatutasoma, tutanukuu sura ya 68 Zaburi mstari wa 5 kwamba mtetezi wa wajane, baba wa yatima, anakaa katika hekalu lake.
Naam.
Ndiyo maana natuagiza katika kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10 kwamba leteni zaka na sadaka kamili katika nyumba yangu, kiwemo chakula cha kutosha. Hivi Mungu atakula?
Mm.
Hamna.
Hivi Mungu anavaa?
Mm.
Hapana.
Hatafuti nguo?
Mm.
Yeye Mungu hatumiwi pesa, lakini anachoagiza kwamba viletwe katika hekalu lake ni ili mjane na yatima wapate kitu.
Naam.
Lakini shetani alivyo mbaya, amefanya wasipate, amefanya wasipate kuliko wapate.
Mm.
Kuna wengine wamekuja wakasimama mahali pale, wao wako tayari kuchukua kila kitu, hawataki wale wahusika wapate, wapewe.
Naam. Mm.
Na hii ni hatari kubwa ambayo itafanya Mungu akasirike Na atawaangamiza watu, na hivi vifo unavyoona vinaendelea. Tusomee katika kitabu cha Kutoka sura ya 22, nafikiri ni mstari wa 22 kama sio 20.
Kutoka 22, 22 hivyo.
Ndiyo, usikie namna Biblia inavyoelezea kuhusiana usimtese mjane.
Usimtese mjane, usimtese mjane yeyote aliyefiwa na mumewe, wala mtoto yatima.
Ndiyo, ndiyo,
Ukiwatesa watu hao katika neno lolote, nao wakanililia mimi, hakika yangu nitasikia kilio chao, na hasira yangu itawaka moto,
ndiyo, hapo Mungu ameapa. Ndiyo.
Mm.
nami nitawaua ninyi kwa upanga, na wake wenu watakuwa wajane na watoto wenu mayatima.
Mm.
Aha. Sasa utusomee pia Mathayo 23 nikielekea hitimisho, 23 mstari wa 4. Ukiwa unatafuta bado haya maneno, mmesikia kwamba wakiteswa mjane, yatima katika jambo lolote, Mungu atakasirika.
Mm.
Wakimlilia tu, yani mjane akilala njaa, yatima akilala njaa, hayo machozi yanafika kwa Mungu. Na Mungu anachofanya ni kuwaua wale wanaume ambao wamewatesa, ili wake zao na watoto wao na wao waonje uchungu wa uyatima na ujane.
Mm.
Tusomee tusikie.
Wao hufunga mzigo mzito na kuwatia watu mabegani mwao.
Unasoma mstari wa ngapi? 23 wa 14.
23 au 14. Twende, anasema hivi: ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane, na kwa unafiki mnasali sala ndefu, kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Hii ni hatari kubwa. Mafarisayo wa enzi za Yesu kama vile mafarisayo wa enzi zetu
Nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
Ndiyo. Ndiyo. Aha, kumbe kanisa la Mungu ndiyo nguzo ya kushikilia ule ukweli.
Mm. Mhm.
Watu wakipotea njia, kanisa litadaiwa.
Mm.
Kumbe asiwepo wa kujifariji kwamba mimi wengi tuna jengo zuri. Angalia ule ukweli wa Mungu kama ndio mnaoshikilia na kuutegemeza.
Mm. Mm.
Mungu atubariki sana. Mungu atuwezeshe.
Amen.
Mungu abariki kila msikilizaji, akili zake aziingize katika kufuatilia haya mambo, ili asiwepo atakayepotea huku akifikiria kwamba naenda mbinguni.
Amen. Mm. Naam. Mm. Mbinguni.
Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amen.
Amen, amen and amen. Nimependa hiyo ya kwamba wengi tunamkubali Yesu kama Mwokozi, lakini si kama mfalme.
Ehe.
Tunataka tuokoe, lakini
Lakini